Naitwa John Beno Sote. Mimi ni meneja masoko na mahusiano kutoka Filamu Zetu. Na kwa haraka haraka kwa kuweza kuelezea Filamu Zetu ni nini? Filamu Zetu ni mradi, yani ni project kwa Kiingereza, ambao upo chini ya kampuni inayofahamika kama Mlelwa Online. Hii ni kampuni ya kidigitali ambayo inafanya shughuli mbalimbali za kidigitali. Lakini Filamu Zetu inafanya shughuli gani sasa? Filamu Zetu inahusika kutengeneza filamu, lakini Filamu Zetu inatumika kusambaza filamu kwa mfumo wa kidigitali, yani online. Ndio maana tunamiliki application pamoja na website. Na kwa kifupi ni kwamba Filamu Zetu tuna application inayopatikana kupitia Google Play Store, lakini tuna website. Kuna wenzetu wa iOS bado mifumo inawekwa sawa kwa ajili pia na iweze kupatikana kwa watu wa Apple, lakini uzuri wake ni kwamba mtu ambaye anatumia iOS anaweza aka-access filamu zinazopatikana kupitia Filamu Zetu kwa mfumo wa kutumia website. Kwa kifupi imekaa hivyo, na hizo ndo kazi za Filamu Zetu. Lakini kazi ya mwisho ni kwamba Filamu Zetu pia itakuwa inaandaa matukio mbalimbali yanayohusiana na sanaa na ubunifu na vitu vyote kiujumla vinavyohusiana na burudani. Kwa hiyo tutegemee kuona Filamu Zetu inakuja kuchangia maendeleo ya tasnia kiujumla, ambayo itakuwa sio kwenye upande wa filamu tu, lakini pia kwenye nyanja mbalimbali za mambo yanayohusiana na vipaji na kadhalika. Basi naomba kwa haraka haraka niweze pia kumkaribisha mkurugenzi wa Filamu Zetu, at least aweze kuwasalimia. Nafikiri pia naye atakuwa na machache ya kuweza kuzungumza. Nilikuwa naomba pia tuweze kumsikiliza. Mheshimiwa, karibu. Asante, hapa katikati.
Jamanini, habarini za asubuhi. Kwanza nipende kuwashukuru waandishi wa habari kwa kufika. Mwitikio huu ambao nimeuona hapa umenifurahisha sana na unanipa moyo kwamba inaonekana sanaa ni kitu ambacho hakidharauliki kama vile ambavyo watu walikuwa wakidhani. Kwa hiyo kupitia uwepo wenu naamini kwamba Filamu Zetu itaenda kuwa project kubwa na itaweza kuwasaidia moja kwa moja Tanzania. Mimi kwa majina naitwa Mr. Joseph Charles Mlelwa, nimehitimu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nilikuwa nachukua degree ya mambo ya uchumi na takwimu. Baada ya kuhitimu nikaona ni vizuri nifanye investment kwenye biashara mbalimbali na nikaangalia fursa kwamba ni kitu gani naweza nikafanya. Tanzania tuna almost asilimia almost 30 ya Watanzania wote this time wako online. Kwa hiyo nazungumzia zaidi ya milioni 30 ambao wako online katika population ya milioni 60 ya Watanzania wote ambao wako this time. Kwa hiyo niliona kuna fursa katika upande wa online, nikaamua kuwekeza kwenye online. Nikafungua kampuni inaitwa Mlelwa Online, ambayo ndani ya Mlelwa Online kuna activities mbalimbali ambazo zinapatikana huko ikiwemo marketing na vitu vingine. Lakini within Mlelwa Online tuliona tutengeneze application pamoja na website ili tuweze kuinvest katika tasnia ya filamu pamoja na sanaa kijumla. Kwa hiyo kupitia sanaa tumetengeneza application na website ambavyo tumeamua kutengeneza hiyo kwa ajili ya specific kupata kuweza kuwasaidia wasanii mbalimbali ambao wamekuwa wakiface changamoto kuhusu masuala ya masoko ya filamu. Ukiangalia hapa Tanzania this time kuna population kubwa sana ya wasanii ambao wanatoa kazi nzuri lakini hawajui waziuze wapi. Kwa hiyo tumewaletea filamu zetu ambayo itakuwa ni platform kwa ajili ya kuweza kukuza vipaji vya wasanii, na wale wasanii ambao tayari wana uwezo watakuwa wanaweza wakatoa kazi zao na wakaziuza kupitia filamu zetu. Kwa hiyo naombeni sana waandishi wa habari mchukue hii kama fursa, mwafikishie Watanzania ili waweze kujua ni namna gani wanaweza wakaitumia platform ya filamu zetu ili kuweza kujitengenezea kipato. Kwa hiyo kwa haraka haraka filamu zetu itakuwa ikifanya matukio mengi kama alivyosema marketing manager hapa. Itakuwa ikifanya matukio mbalimbali ikiwemo kutakuwa na tours na vitu mbalimbali. Kwa hiyo kupitia tours tunaweza tukapata wasanii wa music waka perform katika, tunaweza tukafanya tours kwa ajili ya movie yetu ambayo inaonekana hapa nyuma, Mlinzi, na tunategemea kupitia filamu zetu tuwapate kina Isarito wengi zaidi. Kwa hiyo nawaombeni sana mwafikishie hii habari wa Tanzania ili waweze kuitumia platform ya filamu zetu kukuza vipaji vyao na pia kujitengenezea kipato. Utaona tunaye hapa MC Mboneke, huyu ni brand ambassador wangu kwenye kampuni yangu ya filamu zetu. Kwa hiyo naomba nimkaribishe aweze kuwatambulisha kiufupi. Asanteni sana.
Kwa majina anaitwa MC Mboneke. Mi ni comedian. Kuna wengine hawajui Kiswahili, Kiingereza. Mi ni mchekeshaji. Asanteni sana waandishi wa habari kwa kuitikia hapa wito. Nichukue hapa fursa kumshukuru bosi yangu. Saizi ni bosi yangu kwa sababu nimepata ubalozi kupitia filamu zetu. Kwa hiyo ni sehemu pekee ambayo mimi mwenyewe nitakuwa navuna pesa kutoka huko. Si nimekuwa balozi sasa. Asante.
Okay, bila kupoteza muda.
Mtayarishaji wa filamu hii ambayo itakayoruka kwenye filamu zetu app and website. Cha kwanza tunachoweza kusema ni kwamba ni project kubwa ambayo vitu vingi ambavyo tulivyoviangalia kuviwasilisha kwenu nyinyi watazamaji ni kwamba uhalisia. Kwanza tunaangalia uhalisia, ni kwamba tuna act, tunafanya movie nyingi lakini tunasahau kitu ambacho kinaitwa uhalisia. Okay, tunatengeneza action film lakini tumejitahidi kila tuwezavyo tukuletee kile ambacho unachokitarajia wewe, bali sio kitu chengine chochote. We believe in teamwork. Tulikuwa na timu kubwa na kila mtu alihusika kwenye vipengele vyake. I mean, director alisimama, nilisimama kama director, kulikuwa kuna stunt choreographer, kulikuwa na casting na everything. Kwa hiyo kabla ya kuandaa project tulifanya pre-production ambayo tuliandaa characters wetu, tuliwasuka vizuri kwenye development, tulifanya mambo ya location scouting pia. Hata hivyo, kwa sababu tunafanya kazi ya mlinzi, kwa hiyo tumejaribu kushirikiana na kampuni ambayo ilikuwa inafanya hizi kazi ya yani security company, ili watupe experience ya kutosha kwamba tunapowasilisha story yetu kwa watazamaji basi iwe direct na isiweze kupotosha watu. Kwa hiyo hii ilitupa impact kubwa. Mwisho wa siku maandalizi yakaja kuleta matunda. Inamaanisha tulishinda vita kabla hatukuingia vitani. Tulijiandaa vizuri sana wakati tunaingia production, kazi ilikuwa rahisi, japokuwa kazi haikuwa rahisi, lakini kinamna moja au vingine tulirahisisha kazi. Tulivyoingia tumeshoot vizuri, tumefika katika post production mpaka leo hii tuna promise kuwapa trailer na tuko hapa mbele yenu. Basi tumepitia vitu vingi na tumejitahidi kila tuwezavyo ili tufike siku hii, na kifua mbele tunaletea kazi ya Mlinzi ambayo imemfeature best actor na wasanii wengine wengi kama MC Mboneke na wengine na nikiwemo mimi. Natarajia tunaleta mapinduzi au tutainua sanaa yetu. Inamaanisha kwamba tunaleta ushindani na pia ili tuweze kutengeneza kazi nzuri, kwa sababu sawa Tanzania tunatengeneza movie, tunatengeneza hivi, lakini mimi naamini bila ushindani hatuwezi kufika mbali sehemu yoyote. Kwa hiyo hii kazi itakuja kuwainua watu, hii kazi naamini itakuja kupokelewa vizuri, na sipendi kuongea mengi, lakini leo saa 6 tunaachia trailer. Nadhani mkiona hapo mtaelewa ni gani itakavyokuwa. Asante, asante sana.